على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين. أما بعد، Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa hii ya kukutana tena katika darsa letu hili, ambapo leo tunatazama mada nzito, mada ambayo inakirihisha kwa kweli kuizungumza, lakini ni wajibu wetu sisi kuizungumza. Kama Waislamu tuna wajibu wa kukumbushana, na katika kukumbushana tunakumbushana kuyafanya mambo mazuri, na hali kadhalika tunakumbushana kuyawacha mambo yaliokuwa mabaya. Darsa letu la leo linazungumzia kuhusu uzinifu, uchafu na madhara yake. Uzinifu ni kitu kibaya, lakini ni kitu kichafu na ni kitu kina madhara makubwa. Uzinifu ni janga kubwa sana. Uzinifu umesambaa katika baadhi ya jamii zetu, jamii za Kiislamu. Mpaka leo hii uzinifu umeshazoeleka. Uzinifu unaonekana tena si kitu cha kusemwa, kimeshaingia mjini, na kwa baadhi ya maneno ya Waswahili, kiingiacho mjini ndicho hicho tena. Sasa uzinifu umeingia katika jamii zetu mpaka leo hauonekani tena kama ni uzinifu, wala haionekani kama ni dhambi. Leo wanaofanya uzinifu wanazini wale wasiooa, wanazini wale wasioolewa, vijana na hata waliofikia umri mkubwa, lakini mradi hawajaoa hawajaolewa, wanafanya uzinifu. Imekuwa tena ni jambo la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Yani hao ambao hawajaoana au mtu alikuwa ameoa akaacha au akaolewa akaachika, wanaendelea kufanya uzinifu na jamii inakubali swala hilo, na mara nyingine mpaka wanafamilia wanalibariki swala la uzinifu kwa hao ambao hawajaoa wala wasioolewa. Wanazini wake za watu, wanazini wanaume wa watu, hao waliokuwa katika ndoa. Mtu mume wa mtu anakwenda kuzini, mke wa mtu anakwenda kuzini, na jamii inajua. Haya ni madhara makubwa wallah. Wanazini watu wa kawaida wasiokuwa na cheo wala nafasi katika jamii, lakini na wanazini vile vile viongozi wa jamii, viongozi wa kidini. Na hapa pia swala hili si la Waislamu peke yao, bali hata watu wa dini nyingine, viongozi wa dini nyingine nayo wanaingia katika balaa hili. Kwa mujibu wa dini zao na sheria zao hawatakiwi kufanya uzinifu, lakini wameshashikwa watu wakifanya uzinifu, viongozi wa kidini wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu. Wanazini viongozi wa dini, na kesi zimeshafika, kesi zimetolewa, kesi zimefikishwa. Baadhi mathalan baadhi ya kina mama walipokwenda kushtaki Katika baadhi ya mabaraza ya kidini, baadhi ya wale waamuaji kesi katika mabaraza hayo walipojua kesi za hao kina mama wanaokwenda kushtaki, labda wanashtaki wanaume zao, wale waume wao waliowaoa, hawa baadhi ya viongozi wa kidini wakawa wana take advantage, wamepata fursa sasa ya kutaka kuwatongoza wake za watu ili wazini nao. Astaghfirullah, hili ni janga. Wewe kama kiongozi wa dini huna haya bwana, wewe unakwenda kuvuka mipaka mpaka unataka kufanya mambo haya, na wewe ni kiongozi wa dini. Sasa haya ni madhara yameingia katika jamii, na mara nyingine cha kusikitisha ni kwamba maamuma wanayajua yale yanayofanywa na viongozi wao. Vipi mnamkalia kimya kiongozi kama huyu mzinifu? Atakujaje kuwaswalisha mswali nyuma yake? Fasik, moja katika taarifa au definition, tafsiri ya neno fasik ni yule mtu anayefanya madhambi kwa uwazi wala haogopi, dhahir shahir. Sasa mtu kama huyu anaitwa kiongozi wa dini na anafanya uzinifu hadharani. Kwa nini mnaswali nyuma yake? Kwa nini mnakaa kusikiliza darsa zake, mawaidha yake? Huyu atawapeleka pabaya, na kama tutakavyokuja kuonyesha madhara ya hao wazinifu. Wengine wameshikwa mpaka wameumbuliwa, wamefumaniwa. Kafumaniwa mtu na mke wa mtu mwingine, kafumaniwa mtu mahala ambapo la haula, hakutakiwa yeye afumaniwe, kafumaniwa kwa sababu ya uzinifu. Na ndo tukasema uzinifu ni uchafu kwa mujibu alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzinifu ni uchafu mkubwa na ni uvundo unaonuka, una madhara mengi sana, na ndio ikawa ni wajibu kwetu sisi kuzungumza na kukumbushana madhara haya na uvundo huu ili tuuepuke, tukae nao mbali. Sasa uzinifu ni kitu gani? Uzinifu au uzinzi au kuzini ni kule mtu kufanya tendo la jimai au kuingiliana mwanamume na mwanamke bila ya wao kuoana kisheria. Na tukizungumza sheria hapa tunakusudia sheria ya Kiislamu. Haikupita ndoa, wamelala mke na mume wakafanya tendo la jimai, hao wanazini ikiwa hawajaoana. Uislamu umekataza swala hili wazi wazi, hakuna kificho wala hakuna kutumia lugha ya mkato wala lugha ya mzunguko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra, sura ya 17 aya ya 15 anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala taqrabu zina, wala msikurubie zina, wala msikurubie kuzini, wala msikurubie uzinzi. Innahu, hakika huo uzinzi, kana fahisha, ni uchafu, wasaa sabila, na njia mbaya ya kuendea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pashamaliza. Na tena tazama maneno ya Qur'ani yalivyokuwa na ufasaha mkubwa. Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu, msiukurubie uzinifu, msikurubie kuzini. Maana yake sio tu kuzini, kuyafanya yale yatakayokusogeza wewe kwenda karibu na uzinifu, hayo yote yaache, usiyafanye. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu zina, msiukurubie uzinifu. Tukiukurubia tutapata nini? Mwenyezi Mungu anasema innahu kana fahisha, ni uchafu. Sasa vipi wewe utaukurubia uchafu? Vipi wewe utakwenda kukaa mahala penye jalala, mahala ambapo panatoa uvundo? Mwenyezi Mungu anatufananishia uzinifu na uchafu, na namna gani anatutaka sisi tusiende karibu yake. Na tukiwa tutakwenda huko tukachukua njia hiyo ya uzinifu, badala ya kuoa watu wakawa wanafanya uzinifu, Badala ya kuolewa watu wakawa wanafanya uzinifu. Mwenyezi Mungu anasema hiyo ni saa sabila, ni njia mbaya kabisa ya kuiendea. Kuna mambo mengi mabaya ambayo mtu akiamua kuyaendea katika njia ya uzinifu yatamkuta mambo haya, na leo tutataja tu baadhi. Darsa hili ni darsa kubwa na ni darsa ambalo litaendelea tena wiki ijayo insha Allahu Taala, kwa sababu ni kubwa, kuna mengi ya kuzungumza. Lakini tunataka kuzungumza juu ya uchafu huu katika darsa hili. Tunataka kuzungumza baadhi tu ya madhara yake katika darsa hili. Tunataka kuzungumza baadhi tu ya sababu za uzinifu katika darsa hili na namna gani ya kupeana nasaha za kuepuka uzinifu. Lakini narudia tena, darsa ni kubwa, ni refu, tutaendelea nalo tena wiki ijayo insha Allahu Taala. Saa sabila ni njia mbaya, na Mwenyezi Mungu anasema uzinifu ni fahisha, ni uchafu. Sasa uchafu huu wa uzinifu huwapelekea baadhi ya watu wakawa hawajali, kwa kuwa ni saa sabila, ni njia mbaya, wakishaenda katika njia hii hawajali tena. Sasa huzini watu, hasa wanaume, huzini na wanawake, wakafikia mahala ile njia ya sheitani walioiendea ikawafanya mpaka wazini. Mtu anazini na mke huyo mwanamke anayezini naye anazini mpaka na watoto wake huyo mama. Astaghfirullah. Uchafu wa aina gani? We mtu wa aina gani wewe? Na mara nyingine hata yule mama naye anajua haya yanayofanyika. Wewe mama wa aina gani wewe unayekubali aina hii ya uchafu kufanywa kwako na kwa watoto wako? Na maisha yanaendelea tu, yani life goes on. Balaa hii wallah. Sasa ndo hapa ukikuta watu wengine wanapigwa na laana za Mwenyezi Mungu ni kutokana na machafu kama haya. Wengine husema, baadhi ya wanaume, ni rahisi kuzini na mke wa mtu kuliko kuzini na mwanamke ambaye hajaolewa. Astaghfirullah. Hawa watu wa aina gani wanakwenda katika mwelekeo wa namna hii? Na mara nyingine jamii inajua. Sasa cha kusikitisha ni hapo, wanajamii wanamjua mtu mwenye tabia kama hizi, wanaendelea kumpa nafasi ya yeye kuendelea kufanya madhara haya na machafu hayo na kuendelea kudumu katika uvundo wa aina hii. Na we mke wa mtu, kama maisha yamekushinda na ule mume, si uachane naye? Kwa nini unaendelea kuendeleza uchafu wa aina hiyo? Sasa ndo hapa, kutokana na mwelekeo huu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabila, msikurubie zina, hakika zina ni uchafu na ni njia mbaya ya kuendea. Sasa tazama baadhi tu ya madhara ambayo tutakayozungumza leo katika darasa letu. Baadhi ya madhara yanayopatikana kwenye uzinifu ni kama kwa mfano kukosa hali ya uaminifu. Kila mzinifu sio mwaminifu. Mzinifu haaminiki. Vipi wewe utamwamini mzinifu na ilhali yeye ni mtu ambaye hajiamini yeye mwenyewe na yuko tayari kuvunja uaminifu? Sikwambii yule ambaye anazini na watu ambao wanawake ambao hawajaolewa. Je, ukimkuta mzinifu ambaye anafanya uzinifu na wake za watu, utamwamini vipi mtu wa aina hii? Utamwamini vipi umpatie watoto wako akusomeshe? Utamwamini vipi huyu awe ndo kiongozi wako wewe akuongoze katika jamii? Mzinifu haaminiki. Mzinifu ni mtu mwenye kufanya khiana, khain. Wa kiume khain na wa kike ni khaina. Makhaini hawa. Na khaini ni yule mtu ambaye anavunja uaminifu. Mzinifu ni mtu khain. Kama kakuhini wewe katika yanayoambatana na watoto wa watu na wake za watu, vipi wewe atakuja kukupa amani katika unachomwamini wewe? Khain, mzinifu. Uzinifu husambaza madhara mengi ikiwemo maradhi. Usambazaji wa maradhi ya kuzini kama yanavyoitwa STD, Sexual Transmitted Diseases. Haya ni madhara, maradhi yanayotokana na madhara yanayofanyika kutokana na uzinifu. Ndio hayo, ukienda ukazungumza na madaktari utasikia wanakuambia leo madhara kama ya AIDS, ya maradhi ya AIDS. Haya ni madhara, yes, maradhi haya yanatokana na mambo mengi, lakini kikubwa ni mtu kwenda kufanya uzinifu, wanapata maradhi haya. Anaweza kuwa mwingine kadungwa sindano ambayo ilimdunga mtu mwingine mwenye maradhi haya, anaweza akawa mtu alibadilishiwa damu au kukatiwa damu ya mtu mwenye virusi hivyo, lakini madhara haya makubwa yanatokana na uzinifu. Kisonono, kaswende, magonjwa mengine mbali mbali, mengine hata hayajasikika yani katika dunia hii tunayoishi sisi, yamesikika katika nchi nyingine. Yamo maradhi mabaya mabaya ambayo yanatokana na uzinifu, yakiwemo hali kadhalika maradhi ya ngozi. Wanaokwenda kulala kwenye mambo ya uzinifu huambukizana mara nyingine maradhi ya ngozi. Haya ni madhara makubwa, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innahu kana fahisha wa saa sabila, ni uchafu na ni njia mbaya kuendea uzinifu. Uzinifu huleta mimba zisizoleleka. Hizi mimba zinazopatikana nje ya ndoa leo imekuwa ni tatizo kubwa sana. Ukichukua maradhi ya kuambukiza yanayotokana na uzinifu na hali kadhalika mimba hizi zinazopatikana kabla ya watu hawajaoana na hususan kwa vijana wadogo, leo ni tatizo kubwa. Serikali zetu Afrika zina matatizo makubwa ya kulea watu kwenye suala wanalolita ustawi wa jamii. Wizara sijui za watoto na kina mama, bajeti kubwa inakwenda huku, na ndio maana unaona baadhi ya nchi leo hii wameweka sheria kali. Ikiwa mtu amemtia mimba mtoto bado yuko shule, anafungwa yule. Kwa nini? Kwa sababu ameleta madhara makubwa. Madhara haya yametokana nini? Uzinifu. Sasa ikiwa madhara haya tunayaona mpaka katika ngazi za serikali, inabidi kuweko bajeti kubwa ya kutazama hawa watoto ambao hawaleleki. Mtu kaenda kafanya uzinifu, alafu yule mwanamume kakimbia, huyu mtoto anabakia peke yake. Mtoto mdogo anakuwa tayari na ujauzito na yeye anamlea mtoto. Mara nyingine wazazi humfukuza nyumbani, akawa hana pa kwenda. Tatizo kubwa hili limetokana na nini? Uzinifu. Leo katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki tunaambiwa tatizo la watoto walokatishiwa masomo yao kwa kupata ujauzito kwa sababu ya uzinifu, idadi yao inaendelea kuwa kubwa. Hivi juzi tu mimi nilikuwa nikizungumza na mmoja katika kina mama ambaye anahusika katika masuala haya ya kuwasaidia hawa watoto waliopata ujauzito kutokana na uzinifu. Anasema amekwenda kuzungumza na baadhi yao katika kikundi cha kuwasaidia. Mmoja ana miaka 16 au 17 tayari ana watoto wawili na anafikiria kujiua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini mtoto wa kike wewe unataka kujiua? Anasema mimi hawa watoto nilokuwa nao siwezi kuwalea na baba zao siwajui wako wapi. Sasa kwa nini mimi niishi katika hali hii ya tabu? Bora mimi nijitoe uhai wangu na hawa hali kadhalika watajua namna gani ya kuishi. Sasa matatizo kama haya yanatokana na nini? Uzinifu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innahu kana fahisha wa saa sabila, hakika uzinifu ni uchafu na ni njia mbaya ya kuendea. Na hapa hali kadhalika kuna madhara ambayo uzinifu huyaleta ni kule kukikata kizazi. Yule mama aliyezini akazaa hawa watoto nje ya ndoa, au yuko ndani ya ndoa akafanya uzinifu, na hilo ni kubwa baya zaidi.
Wale watoto wanaozaliwa kutokana na njia hii mbaya, kizazi chao ndo kimeshakatika. Kizazi kimekatika, madhara makubwa yanapatikana. Hawa hawahusiani na huyo baba, kama yuko baba mwenyewe ambaye ndo mwenye familia ile, bali hali kadhalika kama imekuwa hali hii imepatikana nje ya ndoa, wale watoto wanakuwa sio wenye kunasibishwa na huyo baba ambaye ndo sababu ya kuwafanya wao kuja hapa duniani. Madhara makubwa wallahi. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda katika safari ya Al-Isra wal Mi'raj, wakati yuko na Jibril amempanda Buraq kutoka Makka anakwenda Baitul Maqdis. Njiani anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaona baadhi ya wanawake walokuwa wametundikwa katika sehemu za matiti yao, wametundikwa kama vile nyama inavyotundikwa katika chuma pale, yule muuza nyama anavyokuwa ametundika, kama ni mbuzi au ni ng'ombe, wametundikwa kina mama namna ile. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza Jibril, hawa ni kina nani? Jibril akamwambia, hawa ni katika ummati wako ya Rasulullah. Katika ummati wako hawa ni wale wanawake ambao wamo ndani ya ndoa na ambao wanawahini waume zao, wanakwenda kufanya uzinifu na wakawaingiza watoto ambao sio wa huyo mume rasmi alomuoa, bali wakawaingiza watoto katika familia ambao hawamo ndani ya ndoa. Watoto hawa wametokana na uzinifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaadhibu adhabu kama hii. Hii ni moja ya adhabu, wametundikwa. Sasa hii ni picha mbaya ambayo tunaiona inayoletwa na madhara ya uzinifu. Madhara mengine, uzinifu huleta ufakiri. Ufakiri, watu wangapi walikuwa wamejaliwa utajiri baada ya kufanya kazi kwa juhudi na Mwenyezi Mungu akawapatia riziki zake kwa kuwafungulia milango, lakini baadaye wakaingia katika janga la uzinifu, na walipoingia katika janga hili wakafilisika kwa sababu ya uzinifu. Badala ya kuoa, mtu amekwenda amefanya uzinifu, na alikuwa na utajiri, leo anazini hapa, kesho anazini kule, kesho kutwa anazini huko. Kila anayemuona yeye anataka kuzini naye, mali yako itabakia vipi salama? Sasa ndo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema uzinifu unaleta ufakiri. Vile vile uzinifu unaleta uadui. Uzinifu unaleta mapigano. Uzinifu unaleta mpaka mauaji. Kwa nini uadui? Kwa nini mapigano? Kwa nini mauaji? Mara nyingine hutokana na uzinifu. Na subhanallah, tazama uchafu huu. Mtu anakwenda kutaka kufanya uzinifu na mwanamke fulani, na huyo mwanamke ana mwanamume mwingine naye anafanya uzinifu naye. Hawa wanaume wanakuja kujijua kama wao wanashirikiana katika tendo hili la uchafu na mwanamke huyu, wanaanza uadui baina yao, wote wachafu, wanaume wachafu na yule mwanamke mchafu zaidi. Sasa ule uadui unakuja, mwisho wanaamua kupigana, na mara nyingine hufikia mpaka kuuana na wakekeana visasi, zikapotea pesa na mali chungu mzima kwa sababu ya uchafu huu wa uzinifu. Na ndio Mwenyezi Mungu akarudia tena katika sura Al-Isra, innahu kana fahisha wa saa sabila, hakika uzinifu ni uchafu na ni njia mbaya kuiendea. Madhara yake ndo kama hayo. Vile vile uzinifu katika madhara yake humdhalilisha mtoto anayezaliwa kwa zinaa. Yule mtoto hana madhambi wallah. Mtoto anayezaliwa kutokana na zinaa anadhalilishwa maisha yake yote duniani. Akiishi miaka 70 basi maisha yake yote yanakuwa na udhalili. Akiishi miaka 60 maisha yake yote yanakuwa ya kidhalili. Akiishi miaka 50 maisha yake yote yanakuwa ya udhalili, pindi anapojijua yeye kaletwa duniani kwa njia ya uzinifu. Na ndio pale Moja katika madhila makubwa na udhalilifu mkubwa ni pale yule mtoto anapoitwa ibnu zina au bintu zina, mtoto wa zinaa, mtoto aliopatikana nje ya ndoa. Huyu anadhalilishwa wallahi, na wala yeye hana madhambi, lakini madhambi ni ya hao wazazi wake walomleta katika hii dunia kwa njia isiyokuwa sawa sawa. Sasa udhalili kama huu wa kazi gani kuuendea? Hata wengine wakijidanganya, tutatumia dawa hizi zitazuia, tutatumia hiki kitazuia, lakini kama ishaamulika mtoto huyu aje kwa njia hiyo uzinifu, mfanye mtakavyofanya, atakuja na itakuwa ni udhalili kwake na kwenu wafanyaji uzinifu. Zinaa ni fahisha, ni uchafu. Na ndio pale hawa watoto pindi wanapokuja kujitambua kwamba wamekuja duniani kwa njia hii, huja wakaleta chuki kubwa sana kwa wazazi wao, wakawachukia. Leo madhara makubwa sana yanayotokea Ulaya na Marekani, watoto kuwakataa wazazi wao ni pale walipojijua kama wao ni watoto wana haramu. Mzazi anapozeeka anabakia peke yake, hana wa kumtazama. Anaulizwa na wanaustawi wa jamii, we huna mtoto? Anasema naye, lakini vipi, mbona haji? Baadaye ndio inakuja kujulikana kama alikuja katika hii dunia kabla wazee hata hawajaoana. Mapenzi yameondoka, hana huruma na mzazi yule, sababu ya uzinifu. Huu ni uvundo, ni uchafu ambao unatakiwa mtu kukaa nao mbali. Lau watu wangelikuwa wanaishi katika dola ya Kiislamu, lau wangelikuwa wanaishi katika dola ya Kiislamu, Uislamu umeweka adhabu kali, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratu Nur, sura ya 24 aya ya 2, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Azaniyatu, mzinifu mwanamke, wazani, na mzinifu mwanamume, fajlidu, wapigeni mijeledi, kulla wahidin minhuma, kila mmoja katika hao wapigeni mi'ata jalda, mijeledi 100. Lau watu wangelikuwa wanaishi katika dola ya Kiislamu, lau basi moja katika adhabu wanazopewa wazinifu ni hii ya kupigwa mijeledi 100 kutokana na kuzini. Na Mwenyezi Mungu anasema wala msiwaonee huruma pindi mnapotekeleza adhabu hiyo, na adhabu hiyo ishuhudiwe na kundi la waumini. Sasa ikawaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka adhabu hii kali namna hii kwa huyu mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume? Kwa nini adhabu ikawa kali namna hii? Ndipo hapa basi tunapotazama tunajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwamba madhara yake ni makubwa, na ndio maana akawekea adhabu kali kama hii. Mzinifu mwanamume na mzinifu mwanamke wapigwe mijeledi 100 kila mmoja wao, na hii ikiwa ni wote wameridhia kufanya kitendo hicho, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawekea adhabu kali. Kwa sababu gani? Hawa ni watu wenye kuleta madhara katika jamii. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume apigwe kila mmoja katika hao mijeledi 100. Sasa mijeledi 100 sijui atakuwa na mahala gani pa kukalia, na wabadilishane wale wapigaji. Adhabu kali. Sasa ndo tunajiuliza hii adhabu kali, mbona adhabu kali namna hii Mwenyezi Mungu? Hawa wamefanya kitendo wao wenyewe wawili tu huko walikokifanya, mbona adhabu imekuwa kali? Pigwe kila mmoja mijeledi 100, halafu iwe wasionewe huruma, kisha washuhudiliwe wakati wanapigwa ile mijeledi, waumini wahudhurie waende kuwashuhudia kwamba wanapigwa. Sasa kwa nini? Ndio tukasema madhara yake ni makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua haya. Leo ikiwa katika bajeti ya serikali inawekwa bajeti ya serikali, serikali inaweka bajeti ya kutazama watoto waliotelekezwa.
Kutokana na haya ya uzinifu. Hizi pesa zingelisaidia mambo mengi, madawati watoto wangelikuwa nayo, madawa mahospitalini watoto wagonjwa wangelikuwa nayo, michezo watoto wangecheza. Sasa leo inatengwa budget kwa sababu ya kutazama hawa watoto ambao wamekuja kwa njia ya uzinifu. Uzinifu ambao ni wa kuridhia kati ya huyo anayefanya na yule anayefanywa. Sasa haya ni matatizo makubwa, ndio maana Uislamu umeweka sheria kali. Lau kungelikuwa na dola ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu anasema hii ndiyo adhabu yao, na adhabu nyingine ni kali zaidi. Darasa hili litaendelea na tutaendelea kuyazungumza haya insha Allahu Taala, ili tupate kuyafahamu kwa mapana na marefu. Lakini tujiulize katika nukta ya mwisho ya darasa letu leo, kwa nini uzinifu ukawa ni uzinifu na sababu zake ni nini? Sababu hasa ni nini za uzinifu? Hizi sababu tukipata kuzijua zitatusaidia sisi kuelewa yale matatizo ambayo yanayopatikana leo hii yanapatikana kwa sababu gani, na huenda sisi tukawa ni wenye kuyaepuka. Kama nilivyosema, darasa ni kubwa, tutaendelea, lakini leo tutazame tu baadhi ya sababu. Miongoni mwa sababu ni vishawishi. Vishawishi hasa kwa watoto wadogo wadogo hawa wenye kufanya uzinifu. Labda kapewa pesa kidogo hapa, kahongwa pale kidogo, kanunuliwa kitu kidogo, kalaghaiwa. Sasa hivi vishawishi vinapelekea mara nyingine watoto wetu kufanya masala haya ya uzinifu. Mwenyezi Mungu awakinge. Lakini mara nyingine hutokea hata hao wakubwa wakalaghaiwa, leo kilo moja hapa ya kitu fulani, zawadi hii kidogo. Sasa haya yakishatokea ndio pale ile kulaghaiwa kumeingia mpaka kafikia mtu akaamua kuingia katika hali hii ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tuwe makini na hivi vishawishi, na ndo wazazi, watoto wenu muhakikishe yale mahitajio yao madogo madogo mnayatazama. Usingoje mara nyingine mtoto aje kukuuliza haja yake ndogo aliyokuwa nayo, wewe muulize na uwe naye karibu kutaka kujua hana hivi vishawishi. Yawezekana ikawa sababu nyingine ni kuporomoka kwa maadili. Maadili leo yameporomoka, imekuwa yale madhara ya maasi hayaonekani, maasi yanaonekana kama ni si maasi. Maadili yamefikia hapo, tabia za watu zimeporomoka. Hii inapelekea uzinifu kutokea. Na mara nyingine elimu mbaya zinazofundishwa labda kwenye mashule, katika vikundi, kwenye mikusanyiko, sinema hizi tunazotazamishwa siku hizi, filamu. Leo imekuwa filamu yani kitu cha kawaida kuona mwanamke na mwanamume wanabusiana mbele ya familia, na baba na mama na watoto wao wamekaa wanatazama sinema namna ile. Mafunzo yale ni mafunzo. Wewe baba na mama mnakaa mnashangilia sinema namna ile. Mwanamke nguo alizozivaa ni kama hajavaa kitu, na mwanamume hali kadhalika. Watu wanakwenda kufanya filamu za namna hii, halafu zinaletwa zinaonyeshwa, na mara nyingine wenye kusimamia makampuni hayo ya vituo vya television hawafikirii kuonyesha vitu kama hivi vyenye kuporomosha maadili. Lengo nini? Tunataka watazamaji wawe wengi. Kumbuka dunia yako na akhera, wewe ni masul. Wewe unapoonyesha kitu kama sinema ambayo ya ngono yenye kuharibu maadili, wewe una mchango wako. Na ndio pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha, atakayeanzisha mwendo mzuri basi atakuwa na ujira wake wa kuanzisha huo mwendo mzuri na ujira wa kila atakayeufanya huo mwendo mzuri. Lakini kinyume chake pia ni sahihi, wa man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha, na atakayeuanzisha mwendo mbaya basi yeye atachuma malipo yake, adhabu yake na adhabu ya kila atakayeufata huo mwendo mbaya. Sasa wewe umeenda kutengeneza filamu ya kuwaonyesha watu mambo ya ngono, wakayaiga, wakayafanya, wakafanya uzinifu, wewe una adhabu zako.
Leo katika baadhi ya hizi channel za television zetu Afrika Mashariki wanatuwekea sinema za watoto wadogo, wanatazama mambo ya ngono. Imefikia mpaka hawa huyu sijui Superman na Batman wanaenda kubusiana wanaume kwenye sinema, astaghfirullah, za watoto wadogo. Sasa tunawafundisha nini? Kesho wakija wakafanya uzinifu tena, wakenda kinyume, sio tuna uzinifu, wakafanya mambo ya liwati. Wewe ndio utakayekuwa masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ulioanzisha mwendo huu. Huku ni kuporomoka kwa maadili. Sasa kuna na jambo lingine kubwa, na hili tunahitajia muda wa kulielezea, na insha Allahu Taala tutakuja kulielezea kwa mapana na marefu. Kuna vyakula na vinywaji leo hii hivi vinavoliwa na vinavonywewa huenda vikaamsha hisia za mambo ya mtu kutaka kufanya hiyo habari ya uzinifu kutokana na vinywaji na baadhi ya vyakula watu wanavyokula bila ya kujua madhara yake. Kwa mfano leo hii, huu ni mfano tu, na nitapenda kila anayekunywa au anayetaka kunywa ajaribu kufikiria. Kuna vinywaji hivi vinavyoitwa energy drinks. Energy drinks au energy drink, kinywaji cha kuongeza nguvu. Wengine wanakunywa kinywaji kinaitwa Red Bull. Red Bull. Mwingine anakunywa kinywaji kinaitwa Monster. Monster. Monster manake zimwi. Yaani mtu katengeneza kinywaji kinaitwa Monster zimwi. Wewe unaenda kunywa vinywaji hivi vinaeleza kwamba unaongeza nguvu. Sasa kama hii ni energy drink ya kuongeza nguvu, sasa nguvu yako ikishakuwa imeongezeka ndio iweje? Ndio baadhi ya wataalamu wakasema hivi vinywaji vingine vinakuongezea nguvu kwa ajili ya kuamsha hisia za mambo ya kufanya tendo la jinsi au jinsia, yani ukaenda ukafanya wewe mambo ya matendo haya ya uzinifu na hujaoa hujaolewa, unaenda kunywa vinywaji kama hivi kuongezee nguvu, alafu iweje? Kazi zako zenyewe si za nguvu. Sasa ndo pale watu wakiona kinywaji tu kimetoka nchi za magharibi, basi mradi tu vijana wanakunywa na wewe unaingilia kunywa. Watu wana kampeni zao. Kuna mambo mengi sana ambayo yamo kwenye vyakula, ndio hizi zinazoitwa additives zinazotiwa katika baadhi ya vyakula. Baadhi ya vyakula ni hatari, na vijana leo hii wamekuwa wameingilia, manake kama ni mambo ambayo ni fashion, bila kujua madhara yaliyokuwemo mle ndani. Sasa haya ni katika baadhi ya mambo yanayopelekea mara nyingine wewe unamwona kijana mara usiku kashaporomoka, kasharuka ukuta, katoka nje, anakwenda wapi mwenyewe hajijui. Na wanawake ni hali kadhalika, utamgoja baba na mama walale, wewe ufungue mlango, huyo nje, wapi unakwenda hujui, kwenye uzinifu. Alafu baadaye unakuja kuumbuliwa na ule ujauzito ushaupata. Mwingine anafikiria sasa huu ushaupata, hatuna namna ya kufanya isipokuwa ni kufanya abortion. Madhara mengine hayo, unaua. Sasa haya ni mambo ambayo yanayotakiwa kuzingatiwa na kufikiriwa sana na watu kuwa macho. Insha Allahu Taala, kama tulivyosema, darsa hili ni kubwa na tutakuja kuliendeleza insha Allahu Taala katika wiki ijayo katika darsa letu, ili tuwe ni wenye kupata tambihi na kujaribu kuepuka madhara ambayo yamo katika uzinifu, uzinzi, kufanya zinaa ambao ni uchafu na ni njia mbaya kuendelea au njia mbaya kuifuatia, tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe sisi wote na muslimina na muslimat na mu'minina na mu'minat kwa madhambi ambayo huenda tumeyafanya bila ya kuyajua. Na yule ambaye yuko katika madhambi kama haya, basi tunamuomba na tunamuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe hima atoke katika madhara kama haya mabaya, kwani mtu akifa katika madhambi makubwa kama haya hatujui kama atapata msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu zinaa ni moja katika madhambi makubwa na ni makubwa sana ambayo yanamghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka tutakapokutana tena wiki ijayo, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe dhambi zetu na dhambi za ndugu zetu waliotutangulia katika kifo, wazee na mashehe, walimu na wote muuminina na muuminat na muslimina wal muslimat. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usikose mfululizo wa darasa hizi za kila wiki zinazoandaliwa na Bilal Education kutoka London, saa na muda kama huu, zikiongozwa na Samahat Sheikh Ayub Rashid.